Ya ndugu mtazamaji unatufuatilia muda huu hapa ni Koboi TV, sikoloko nami hapa Parubwe Mapesa. Tumeona sio vibaya tumtembelee msanii maarufu anayefahamika kwa jina la Seven Star. Ya, huenda kwa majina tutambulisha mwenyewe, huenda jina lake la kuzaliwa au majina yake mengine. Kijana, mambo ni aje?
Ah, unyama tu bro.
Uzima upo?
Sana.
Ya, huenda watazamaji wanatufuatilia muda huu hapa ningetamani kujua kwa majina unaitwa nani?
Oh, majina yangu ya kama umeshasema hapo, mimi naitwa Seven Star. Hapo ndo jina la muziki kabisa, ukinifuatilia hapo ndo unyama kabisa.
Yeah.
Ila kwa jina kabisa la kuzaliwa mimi naitwaga Abedi. Yaani hiyo hapo ndo jina nilipewa na baba na mama.
Oh, watazamaji mtufuatilia muda huu hapa. Huyu hapa maarufu anaitwa Seven Star. Amesema jina lake la uzazi aliyopewa na baba yake na mama yake ni Abedi. Ya, siku ya leo tumeona sisi kesi tupiganie story moja mbili tatu hapa. Ya, hivi umejipangaje na muziki?
Ah, muziki bro, inaomba tu kujituma, bado kabisa najituma tuma na napambana. Japokuwa changamoto ndo tunaziface nyingi sana.
Hivi unaona tofauti gani au unapitia changamoto gani katika muziki wako?
Ah, changamoto zinakuwa sana kwa upande wa studio, media na sapoti kwa watu inakuwa iko ndogo sana.
Yeah.
Unakuta unafanya kazi kubwa, unapambana, lakini sapoti ni ndogo sana. Kwa hapo ndo kuna changamoto tu.
Hivi unahisi katika hii state ya Columbus, yani tuseme unapitia, yani tuseme unaimba katika studio ngapi? Kozi hapa nadhani kama sijakosea kuna producer mwingine amefungua studio. Ya, na bado hajakuwa ni ile bei ya juu juu sana sana nini, huenda unaweza enda pale unapiga naye story moja mbili tatu, mnaongea na kusaidia, mnafanya kazi, vitu kama hivyo.
Yeah, kwa upande wangu hapo haijawa mbaya, haijawa mbaya maana kama yupo na studio, mimi hapo nimefurahi kwanza sana kusikia hivyo, nitajaribu kumfuatilia, nitakucheki tu hapo nipe hiyo habari ya huyo jamaa.
Yeah. Kitu kingine ambacho nataka kuulizia, hivi tuseme unajipangaje yani kutoa EP au kuna kazi yoyote unaojiandaa kutoa hivi soon?
Oh, yeah, kuna ngoma nilipresent majuzi juzi hapa, kuna ngoma nilitoa kabisa ka clip fulani.
Yeah.
Yani ngoma fulani ya mapenzi nilifanya mwenyewe kabisa, japokuwa ile ngoma ilikuwa na changamoto maana uzoefu, yani style nilioimba so style ambayo nimezoea. Kwa ilinipa changamoto nyingi. Na kuhusu EP, yeah, EP kweli mimi naweza nikatoa maana na nyimbo nyingi ambazo nimeshaandika, ni mimi tu pale kutoa, ila sijakuwa kweli na ule ukweli kwamba yani tuseme kidhibitisho kwamba nitatoa siku gani, hapana. Ile naomba tu kujipanga.
Oh, so umesema eti kama kuna ngoma unaoandaa kutoa, hivyo ngoma tuseme inaweza chukua kama tarehe ngapi hivi kuitoa au siku gani?
Ah, ngoma yenyewe haijawa na program. Ya, ngoma yenyewe haijawa na program. Japokuwa ngoma imeshakuwa ndani kabisa, lakini haijawa na program.
Ya, kwanza big up sana, naona ngoma yako ya Ona Haya Mapenzi inazidi kufanya vizuri sana katika mtandao wa YouTube. Vipi ile ngoma, yani tuseme kiufupi, imekugharimu shilingi ngapi?
Ya, ile ngoma pale, ile ngoma kusema ukweli kabisa haijanigharimu sana. Maana ile ngoma nilifanya na mtu ambaye yuko nchi ya chini. So hapa Marekani, ingekuwa hapa Marekani kidogo ya ndo ingekuwa juu. Lakini kwa upande wangu kabisa haijanigharimu kitu.
Haijakugharimu kitu chochote, huenda yale mambo ya kwenda kwenye studio, ya kuingia video, vitu kama hivi, kulipa producer, ingine shimekaacha.
Kulipa maproducer, mimi mwenyewe kwanza, yani maproducer walio mix ile wimbo wenyewe wanapatikana huko huko alipo huyo jamaa.
Yeah.
Yani mimi niliingiza tu sauti kwa producer fulani wa hapa kwetu, alafu masauti akatuma kwa jamaa kule, ndo alijua vya kwake. Yani mimi nilikuja pewa wimbo umeisha kabisa.
Yaani tuseme hakuna kitu chochote kilichopatikana hapo katikati kuhusu masuala ya kifedha au vipi?
Yes, ndio hivyo, fedha zilitoka, ila unajua tena hayo mambo ya fedha hapo ni private. Maana ya ila hela ilitoka, ila so nyingi, maana waliofanya kazi wapo nchi ya chini, sio kama huku kwetu hapana.
Oh, big up sana. Ya mpenzi mtazamaji unatufuatilia muda huu hapa ni Koboi TV, kuna nami hapa Parubwe Mapesa. Tunazidi kupiga story moja mbili tatu na Seven Star, msanii anayefanya vizuri sana, anajituma sana kabisa kwa muziki. Ya. Hivi hapo jana au sijakosea, nilifanikiwa kupiga interview na Rich Boy, ni chipukizi anayeanza anza. Amefunguka kuwa amekubali ngoma yako fulani hivi ya Ona Haya Mapenzi. Ya, huenda umenge dogo unazungumzaje issue hiyo?
Yeah, mimi hapa Marekani ama tuseme hapa kwetu tunapoishi, mi wasanii wengi ama napendaga nione wasanii, napendaga nione vipaji vinaendelea. Kwa hiyo kama upo tayari tu aje anicheki, mimi sinaga noma. Yaani aje tu aniambie bana ni hivi ni hivi, ya tutapiga mastori nini na tutayajenga, yani kifupi.
Oh, big up sana. Hivi hapa Marekani, hapa Columbus unakubali wasanii wangapi?
Hapa Marekani, tuseme hapa kote Marekani, niseme tu kwa ujumla, wasanii wote wa kabila letu la Kibembe na wakubaliki sana, yani wote nawapendaga na nawafuatiliaga.
Yeah.
Ni wasanii wachache sana ambao mimi siwajui, huenda walianza tu jana majuzi, ndio maana siwafahamu, ila wengi nawafuatiliaga sana.
Hivi tuseme umeanza muziki kupiga, yani tuseme umeanza kuimba muziki tarehe ngapi au mwaka gani?
Mimi mziki nilianza mwaka 2022. Japokuwa mziki nilianza kuupenda kitambo sana, lakini 2022 ndo nilipigaga ngoma yangu ya kwanza. Japokuwa hiyo ngoma haijapostiwaga mpaka sasa. Ile ngoma ya kwanza mimi kuposti ile ya Bipendezi pale ndo sijui kama ndo ngoma ya 4 hivi mimi kuposti.
Yeah, na ngoma ile inaenda viral sana kabisa.
Yeah, yani kifupi ni juhudi, yani ni juhudi, nilijipanga nikasema mbona hii ngoma ngoja kwanza niweke kama hivi nione kama itafika wapi, na bahati nzuri Mungu akabariki. Yeah, ikaenda fresh.
Ya, hivi ni msanii gani aliyekushawishi kabisa, yani aliyekupatia ile shauku ya kuingia katika muziki hasa?
Kuhusu shauku nilijipa mwenyewe kabisa.
Yeah. Yaani ule msanii ambaye uliofanyaga kumwona anavyoimba tu ukatamani hapo hapo kuwa msanii.
Mimi hakuna msanii alonivutia. Yaani kuimba tu nilijifikiriaga tu mwenyewe tu. Acha niimbe kwanza. Ndio maana nilikwambiaga niliimbaga kwanza nyimbo fulani kama 5 hivi za bangi.
Yeah.
Ya, nikaona bana, ngoja tena niimbe. Ndio nikaimba sasa. Yaani hakuna mbali nishawishi kabisa.
Yeah, ndio kuingia ona haya mapenzi.
Hapo kwenye hiyo ngoma sasa nilifanya kuja kuona, unajua wasanii tunapenda kama mabadiliko sana.
Yeah.
Kwa hiyo nilifanya kuja kuona, mbona naimba sana hizi style za Kikongo Kongo hivi nini? Yeah. Kwa nini sipigi bongo flavor, yani Kiswahili kiwe kimenata sana mle, ndo nikapiga ile mbona haya mapenzi, nikamtafuta ule jamaa. Ya, tukapiga ile ngoma kwa ndo kama hivyo yani.
Ya, vipi sasa kuhusu wale wengine wanasema eti kama uko una boost viewers, hiyo issue imekaaje?
Yaani kwa upande wangu hiyo swali mimi kwanza nasimamiwa. Na kama mimi nasimamiwa hiyo swali hapo siwezi nikaijibu, kwa kujibu hiyo swali ni aliye juu yangu.
Ya, vipi kwanza ingine issue imekaaje hivyo na management?
Ya, mimi na watu wamenisimamia bro. Na watu wamenisimamia. Siwezi nikafanya kazi mwenyewe hapana.
Oh, so huenda tungetamani kujua wa management wako, huenda wanaitwa kwa majina wanaitwa kina nani, vitu kama hivyo.
Yaani kwa upande wangu mimi na mameneja wengi. Yaani utakuta manager tuseme wanabadilikaga kufuatana na vipindi. Kwa hiyo kuwaweka public ndo kitu ambacho siwezi kabisa.
Oh, yaani tuseme ni unyama sija unyama.
Ya, ni unyama zidi unyama hapo kama unavyosema wewe.
Hivi tuseme hivi ulivyovaa hapa, tuseme vimechukua takriban shilingi ngapi?
Mimi nilivyovaa hapa so expensive sana, vya kawaida sana kabisa. Yaani hakuna kia bei ya juu, vyote tu ni vya kawaida. Siwezi nikapenda kudanganya kabisa.
So vyote kwa jumla yani vinaweza chukua kama shilingi ngapi hivi?
Kuhusu bei hapo ndo siwezi nikajua, maana kuna vitu ambavyo vilinunulika nje ya hapa Marekani, kwa walinunua tu nikasendiwa kwa. Mimi siwezi nikasema eti kwamba hapa vimenunulika bei kadhaa, hapana.
Oh, I wish kama sijakosea katika mtandao wako Instagram nimeona umekuwa na post mwanamke hivi. Sijui kama ile ndio shemeji yetu au vipi, issue imekaaje nawe?
Mwanamke yupi?
Mmoja hivi mwanamke mmoja kipisi hivi nini, sijui kama ndio shemeji yetu au vipi. Yeye issue imekaaje?
Ya, mimi kwa upande wangu kuna mwanamke tu mmoja ambaye nakuwa mimi namkubali ko.
Yeah.
Kama ulimuona basi ndio hivyo.
Ndio yeye au vipi?
Namuoneshaga tu mara moja.
Ndio yeye au vipi?
Ya, nasema hivi kama ulimuona pale Insta ndo huyo hivyo. Maana mimi namuoneshaga tu mara moja afu na ya nakaa kimya.
Yeah, kama sijakosea hata tena katika mtandao wako Instagram kwenye status yako umekuwa na mtemo wa mwanamke fulani hivi. Sijui kama ndo shemeji au vipi. Yaani ni mmoja piece piece hivi amekaa kima style hivi yani.
Ya, ndo kama nilivyosema hapo. Yaani hiyo swali kama nilivyojibu nyuma. Kama ulimuona ndo huyo hivyo.
Ndio huyo hivyo. Kwa hiyo tutegemee ndoa tarehe ngapi au mwaka gani?
Kuhusu ndoa hamna. Bado tunapambana kwanza, unajua vijana shule nini, so unajua ya inaomba bado kujipanga. Unajua Marekani kuoa sio mzaa, so
Yeah. So hivi hivi unasoma?
ya mimi nasoma.
Upo katika kidato cha ngapi?
Kuhusu shule yangu hapo ndo kidogo siwezi nikaweka public, maana hayo ni mambo ya nje ya muziki. Ya.
Oh, so nikuulize swali moja, samahani kama itakuwa kinyume na muziki. Hivi unahisi hivi unavyosoma na muziki unaona kabisa muziki wako utaenda viral sana au utafocus na shule kuzidi muziki, vitu kama hivi?
Unajua huwezi ukafanya muziki na hujasoma.
Yeah.
Yeah, inatakiwa kwanza upitie hayo machangamoto yote, unasoma nini ko mziki bila shule utajikuta unaimba yani vitu ambavyo havieleweki. Ko shule kwanza, yani mziki baadaye huko.